Mambo vipi Tanzania? Karibuni kwenye Minibuzz. Tuko mtaani na kama kawaida tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunajiuliza, je, kuna umuhimu wa kutunza majengo ya kihistoria? Ya pili bibi,
Je, wanaume ni wambea kama wanawake? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibazi.
Karibuni wa Tanzania, wakazi aina zote. Kama ni mkulima karibu, kama ni chef wewe karibu, kama ni polisi afande karibu, kama ni mwanafunzi karibu, kama ni mwalimu karibu, kama kazi gani nyingine,
Kazi ziko nyingi, hata mamalishe kazi, biashara kazi.
mama lishe karibu, wewe mbunge karibu, karibu kwenye kipindi chako, maana kinahusu Mtanzania mwenye kazi yoyote, mwenye umri wowote, lakini maadam tu unaishi kwenye nchi yetu hii. Jina langu Daniel Kijo na kipindi hichi naendeshwa miaka mitatu toka mwanzo, mkereketwa wa mwanzo waanzilishi, nikiwa na rafiki yangu, mtangazaji mwenzangu, mama yangu anaitwa nani?
Ninaitwa Bibi Kiroboto aka nina mvuto, niko ndani ya Minibuzz.
Wasaa mada ya kwanza umefika bibi, tunafungua dimba na nini?
Sasa hivi tunafungua dimba na mada inayosema je, kuna umuhimu wa kutunza majengo ya zamani?
Je, kuna umuhimu wa kutunza majengo ya zamani? Sijui kama bibi, wananchi wengi wanafahamu kwamba tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2007 waziri wa maliasili na utalii wakati huo alikuwa ni Jumanne, Profesa Jumanne Maghembe ali revoke au alikatisha au aliondoa ulinzi wa sehemu za zamani za kihistoria, kwa kizungu wanaita Antiquities Declaration of Conservation Areas Notice.
Majengo
Notice ya serikali toka mwaka 2006, ambapo baada ya kuvunja ulinzi huu inaipa ruhusa au fursa majengo ya zamani kuvunjwa. Inaipa serikali fursa kuweza kuvunja. Kwa hiyo kuna majengo kama Askari Monument. Mnafahamu Askari Posta pale kuna yule jamaa askari, kuna Karimjee Hall, kuna Old Post Office, ile posta zamani, ile jengo ile karibu na baharini pale, na majengo kama hayo kwamba sasa yanaweza kavunjwa.
Posta ya zamani jengo
Yalikuwa yanalindwa kabla ya hapo, lakini sasa yanaweza kavunjwa ili kuruhusu majengo mapya ya kisasa kuweza kujengwa.
Mi naona iendelee kuwepo yale majengo, maana hata hii tunaambiwa sijui kutoka analogia kuingia digitali, huku digitali kwenyewe kunasumbua, eh. Mi naona iendelee tu kuwepo tu yale majengo ya zamani.
Majengo ya zamani,
Mfano labda ile sanamu ya pale Posta pale ile, ehe, askari pale lazima awepo.
Askari Monument. Unaona unaita. Kwanza nikuulize swali, hiyo Askari Monument yenyewe umewahi kupiga picha pale?
Hapana, sijawahi,
Umewahi kwenda pale na kuifuta na kuiangalia? Sasa
lakini
sijawahi kwenda.
inakusaidia nini?
naleta picha nzuri.
Ah, ah, ile pale ni kikweli lazima iwepo,
Kaka nakataa.
Tukiacha hiyo tukavunja vitu vingine vya zamani zamani, Karimjee Hall, sijui mikoani kote kwenye majengo ya kihistoria.
na pale Karimjee Hall pale kikweli si sahihi kuvunja.
Kwani pasivunjwe, weke jengo la kisasa la mikutano na malifti na manini, mataa, maparking.
Sehemu ziko nyingi sana za kuweza kujenga majengo kama hayo.
Tumeshusha watu wengine wamepanda ruti. Naendelea na mada kwenye kipindi chako Mtanzania, tunaangalia je, majengo ya zamani yavunjwe?
Majengo, mimi siku moja nimetoka hapa nimeenda zangu Bagamoyo kwenda kutazama jengo moja tu na ukuta fulani pembezoni ya bahari, jinsi watu walivyokuwa wanajenga mawe na kutumia tope mpaka leo, lakini ule ukuta iko imara kuliko hata ule ya simenti.
Sikia hiyo.
Kwa maana tunaangalia tunaona zile kumbukumbu kama ile askari pale tunapiga picha tunajua, lakini sio kusema kwamba eti wavunje wakati sehemu ziko wazi ziko nyingi na wajenge, sio ofisi mpaka ziwe posta.
Vunja.
Tuangalie sasa kipengele ambacho nakipenda sana kinaitwa Zama Ndani, ambacho tunaingia ndani ya mada na kupata mtazamo wa mtaalam. Huyu ni architect na mimi anaitwa Dada Nuru, tumsikie ambaye ndio mtaalamu wa masuala ya majengo, anasema nini kuhusu hili swala.
Tatizo la kubomolewa majengo hapa Dar es Salaam ni kukosa sera ya kuwa na kuweza kuyaweka majengo yetu ya kihistoria kuwa pati ya historia ya nchi hii.
Nadhani tumesahau kwamba majengo, tunaangalia historia kwa mambo mengi, lakini tumesahau majengo pia yanaongezea katika historia ya nchi, na tumeweka uchumi sana mbele. Wamesahau kwamba uchumi wa nchi unakuzwa kwa aina mbalimbali. Aina mojawapo ni kupreserve historia yetu, yani kuiweka historia yetu vizuri ili kuitangaza kama na inaleta uchumi. Na nitakupa mfano wa Malaysia, nitakupa mfano wa Hong Kong. Watalii wengi wanapenda kwenda kwenye zile sehemu ambazo kuna majumba yao ya zamani. Pale ndio wanapenda kwenda kule kwenye yale majumba yao ya zamani, wameweka vicafes pale, wameweka viduka duka. Yani pale ndio watu wanaenda kupeleka pesa, kwa sababu wanatoka mbali kwenda kuangalia ile miji, alafu wanataka sana kujua historia yao ikoje, na wale wamezitunza zile nyumba. Kwa hiyo wamecreate, wamefanya kunakuwa na ni utalii wa kuja kuangalia mambo ya historia. Utakuta majengo mengi sana yenye historia yanamilikiwa na serikali kwa kupitia NHC, magereza, Old Post Office, vitu kama hivyo. Wao serikali wanaweza wakaingilia kati kuhusu hayo majumba yasibomolewe. Sasa hivi mtalii kwa mfano akija Dar es Salaam, mimi nimeuliza sana hili swali, hivi anakwenda wapi? Anaona nini kuhusu Dar es Salaam? Hamna mahali pa kusema zaidi ya hayo bahari, kuna bahari hapa, atakwenda kwenye visiwa pale na nini. Lakini Dar es Salaam yenyewe kama city, kama mji mkuu wa Tanzania wa kiuchumi, ni nini tunachowaonesha watalii ambacho kinaonesha historia yetu? Yaani serikali yenyewe haijaonesha concern, haijaonesha kwamba inajali kuyaweka haya majumba. Kwa hiyo ndio maana Watanzania hawajali, wanaweka hela mbele. Wale wanaopata nafasi ya kuwa na haya majumba wanataka kuyashusha, wakapandisha majumba makubwa ili waweze kupata kitega uchumi chao kirudi.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, route inaendelea, watu wameshuka, wengine wameongezeka. Watanzania wa kawaida kama wewe na mimi wanapanda, wanatoa maoni yao humu na wanaelekea sehemu ya kazi. Ndio utamu na uzuri wa kipindi hichi. Kama ndio mashoniga yako, tunaongelea swala ambalo kwa kweli imetugawa kidogo. Wengine wana mitazamo kwamba wachache, lakini kwenye basi hili wanasema kwamba majengo ya kisasa yajengwe na majengo ya zamani yavunjwe, na tulete maendeleo, digital.
Ndiyo, inatakiwa ni kama pale posta pale, yaani kwa mfano watu kama wanatoka nje wanakuta kama ile posta ya zamani pale kuna historia kidogo. Sasa wakivunja watakosa kupata ile historia kidogo.
Inapigwa picha na kwenye mavitabu, inakuwepo kwenye
Hapana, sio lazima upige picha uweke kwenye vitabu, inatakiwa mtu aone.
Kwa mfano kama huku Posta, mzungu yeye haji kuangalia magorofa. Na si Tanzania tuna vitu vingi, sio mpaka uvunje nyumba fulani uweke magorofa nini. History lazima iwepo. Kuna sehemu nyingi tu za kuweka hayo magorofa.
Lakini ile nikuulize swali, ile askari monument pale unaijua? Mara ngapi umezunguka pale?
Mara nyingi tu.
Niambie historia yake. Si mnajali, mnajifanya mnajali history. Imewekwa lini pale?
Inawezekana imewekwa, mimi labda nilikuwa bado mdogo
Au
Aya, lengo lake
historia au
hujazaliwa.
sawa, maana yake ni nini?
sijazaliwa, kwa hiyo historia yake, lakini mimi navyo, yani ile mimi nikiwa yani kama naenda Posta huwa na enjoy kwanza nikiiona ile pale ile kitu ile.
Kweli kila unapopita unaiangaliaga au?
Yaani ungekuwa unaniona na natamani kugongwa na gari. Naiona na kwa sababu naona ni kimoja cha kivutio jamani.
Sikia hicho.
Kile ni kimoja cha kivutio. Kwa hiyo wakisema wavunje wanaweka nini? Saa.
Safi.
Ni saa.
Sawa, wakati nyumbani tunazo.
Saa digital.
Tunazo sisi saa.
Nyumbani tunazo saa.
Kwa hiyo history ibaki kama history pale, kibanda changu cha tope kitabaki kama hata nijenge gorofa ya chumba kimoja.
Haya bwana.
Fine, mjukuu wangu aje aone mwenzenu bibi yenu mimi nimeanzia hapa.
All right.
Sasa
Kwenye kona suluhisho tupe basi. Mimi naona wengi wanaongea. Sasa tupate suluhisho nyuma.
tunataka kumbukumbu.
Yale yabaki pale pale. Wewe huoni kama wenzetu Bagamoyo pale wazungu ukienda ndio wako kibao. Yaani sio kwamba wanakupenda, yaani waenda mjini na ni posta ndio kuzuri zaidi, kwa sababu wanachokifuata kule ni yale majengo, majengo ya miti yana miaka kibao, lakini bado yapo mpaka leo. Kwa nini kwanza huoni kama foleni inakuwa nyingi? Bora ajenge huku maofisi kidogo, hata foleni zinapungua zikiwa Kimara kuendelea mbele huko.
Nikupe mfano mfupi tu. Dubai wakajifanya nao hivi hivi kama sisi hao walioamua kwamba wanatakiwa wavunje majengo ya zamani, wakavunja wakajenga mapya. Baadaye anakuja kukumbuka, aya, kumbe ile ilikuwa dili. Sasa yale yaliyobaki madogo madogo wanayakumbatia, si mchezo.
Lakini bado kama ukienda Dubai bibi, ni mji wa kisasa ambao kila mtu anaenda Dubai kuona.
Hata sisi ukijenga huku pembeni pembeni utakuwa mji wa kisasa. Kwani mji wa kisasa unatakiwa uwe mjini tu?
Kwanza magorofa yenyewe wanajenga feki.
Kwani
Umeona?
Miaka miwili yanabomoka.
Yanabomoka.
Yale yalojenga ya miti yanadumu miaka kibao.
huko Mbezi wakijenga majumba ya kisasa hawezi watu wakaja?
Ngoja, ngoja, samani, samani yanko. Dada kwanza sema.
Magorofa yenyewe kwanza siku hizo wanajenga feki. Miaka miwili mitatu yanabomoka. Yale yaliyojengwa enzi za Mwalimu, enzi za nyuma huko, yapo mpaka leo. So mimi na labda aboreshe, Lakini kwanza yani yale yako nature, yani yamejengwa asili ya
Sikia kitu.
Strong, yana nguvu.
Mwafrika. Haya wanaojenga siku hizi wanajengea na nani na mchanga wa baharini bila simenti.
Basi. Basi basi dada nataka kulia. He, anko hapo ulisemaje?
Nasema kwa nini wasijenge huku mji ili utanuke? Unaona bwana, mtu hata huyo mzungu akitoka huko mjini, unaona anasema ah, huku kumbe kuna majengo ya asili, hebu ngoja nikacheki huku majengo mapya yakoje. Kwa maana ile rasilimali tunaoipata sisi, unaona itatusaidia sisi wa Afrika wa Tanzania. Umeona bwana? Sasa tukibomoa kule, kwa mfano ile Bismini ibomolewe, mimi nisiione na mtoto wangu asiione na mjukuu asiione, atakaokuja kupata history ni nani?
Sawa sawa.
Unaona?
Watanzania wameongea, wametoa hisia zao kwenye kipindi chao cha Minibuzz kama mnavyoona. Mimi changamoto yangu tu nilikuwa nawapa watu ni kama kweli tunasema isibomolewe, kama kweli tunasema historia itunzwe, basi tutafute njia ya kutengeneza hela kupitia hiyo historia. Kama kufika Ufaransa kuna tours, una tour, unapita kwenye mji unaonyeshwa hili jengo la zamani, unalipa, hili jengo la zamani, hili jengo la sijui nani wa kwanza, hili jengo la rais sijui, unaonyeshwa pale. Ukienda London, Buckingham Palace, hii ni sijui ni the Big Ben, sijui nini, unapita unatembea. Kwa hiyo ni mjini majengo ya kale, lakini wametafuta njia ya kutengeneza hela. Na kama sisi kweli tunapenda, tuyatunze na tuyalinde kwa kufanya yasababishe hela bila kuvunjwa. Lakini kitu asset ambayo inakaa bila kutengeneza hela ni loss, ni hasara. Na ndio maana serikali ilitoa hilo wazo kuvunja. Lakini mimi naamini serikali umesikia maoni ya Tanzania bibi, wengi wamesema kwamba hapana, tunataka yawepo, pamoja na kwamba tunapita posta tu historia yule askari. Mimi nikimwangalia tu kama mama
Unaridhika.
Enjoy.
alivyosema, nafurahi na enjoy. Tumefika mwisho wa mada kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mara pili nazo.